ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lah al-qabilina alayhi la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan al-mutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi al-muhdati lil alamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika darsa la tafsir, tukiwa tunaendelea kufasiri juzu amma, na tukiwa tumekamilisha katika darsa lililopita kuifasiri Suratul Ghashiya. Biidhnillah, katika darsa hili tutakuwa tunaanza kuifasiri sura iliyojulikana kama Habibatun Nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiipenda sana sura kama hii na hakosi kuisoma kila siku. Sura yenyewe si nyingine isipokuwa ni ile ambayo kwamba tunaijua kama Suratul A'la, ambayo kwamba inaanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema sabbih isma rabbikal a'la ila akhir al-ayat. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, sura ambayo kwamba ameiteremsha kwa nambari 7 katika mpangilio wa kushuka ama kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim ilikuwa ni Suratul A'la. Baada ya kuteremka Iqra bismi rabbikal a'la, kisha ikafuatia Nun wal qalami wama yasturun, kisha ikafuatia Suratul Mudaththir, kisha ikafuatia Suratul Muzammil, kisha ikafuatia Tabbat yada abi lahabin wa tab, kisha ikafuatia Idha shamsu kuwirat. Sura ya saba kuteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni Suratul A'la. Maulama wanatuambia sura kama hii ni Makia, imeteremshwa katika mji wa Makka, ama imeteremshwa kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia Madina. Hiyo ni kauli ya wingi katika maulama, lakini wapo vile vile waliosema ni madania, ingawa ni wachache kama Ad-Dhahhak. Ama Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanasema ndani ya sura kama hii kuna aya ambazo kwamba ni madania, zimeteremka Madina ama baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhamia Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotajia mwisho mwisho wa sura kama hii, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar wanasema qad aflaha man tazakka. Tazakka hapa hakika amefaulu yule aliyetoa zaka. Asema imekusudiwa zakatul fitr ambayo kwamba hutolewa mwisho wa mwezi wa Ramadhani kabla ya Idi. Na kama tunavyojua ni kuwa saumu ya Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili katika mji wa Madina. Kwa hivyo maadamu azungumza zakatul fitr, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa dhakara asma rabbih fasalla, na akataja jina la Mola wake na akaswali, ikikusudiwa salatul Eid. Inaonyesha kuwa aya kama hizi ziliteremshwa Madina. Kwa hivyo kwa kauli ya Abdullah ibn Abbas, lakini vile vile na Abdullah ibn Umar na waliowaunga wanasema kuwa sura kama hii imechanganya. Kuna zile ayat ambazo kwamba zimeteremshwa katika mji wa Makka, lakini vile vile kuna ayat ambazo kwamba zimeteremshwa katika mji wa Madina ndani ya sura kama hii. Kwa hivyo Suratul A'la ni sura nambari 7 katika kuteremshwa, ni sura nambari 87 katika mpangilio wa kuandikwa Al-Qur'an Al-Karim. Inajulikana kwa Suratul A'la na ndio jina lililotumika na wingi katika masahif, katika vitabu vya tafsir, lakini vile vile imejulikana kwa jina la Sabbih, na imekuja katika hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imam Abu Daud katika sunani yake na al-Imam Tirmidhi katika jami' yake kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha akisema, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaqra'u fil witri fi rak'ati al-ula sabbih. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akisoma katika salati al-witr, katika rak'a ya kwanza katika salati al-witr, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa akisoma sabbih. Sayyidatuna Aisha akaiita kwa jina hilo akikusudia ni sabbih isma rabbikal a'la. Kwa hivyo imeitwa vile vile kwa jina la sabbih. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sunna ambazo kwamba alikuwa haziwachi, sawa yupo katika mji ama yupo safarini, Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya witri alikuwa haiwachi kabisa. Na kama ilivyokuja ama kama ilivyothubutu kuwa katika swala ya witri ile, tukisema rakaa mbili za Shafi'i kisha rakaa moja ya witri, katika rakaa mbili za Shafi'i Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa ya kwanza akisoma sabbih isma rabbikal a'la, na rakaa ya pili akisoma qul ya ayyuhal kafirun. Na katika rakaa ya mwisho ile ya witri Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma taban zote baada al-Fatiha, akisoma baada surati al-Fatiha qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, akisoma sura zote hizi tatu katika rakaa ya mwisho. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma surat Sabbih kwa kauli ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha katika rakaa ya kwanza katika witri. Kwa hivyo jina la kwanza ni Suratul A'la na ndilo maarufu zaidi. Jina la pili ni Sabbih, na katika walioita kwa jina hilo vile vile ni al-Imam al-Baydawi na vile vile al-Imam Ibn Kathir wameita kwa jina hilo hilo la Sabbih. Lakini vile vile inajulikana kama surat Sabbih isma rabbikal a'la, kama ilivyo aya ya kwanza katika sura kama hii. Na imekuja katika ahadith kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliita hivyo. Kwa mfano hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake na wengineo, akisema An-Nu'man ibn Bashir, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fil jum'ati wa fil 'idaini bisabbih isma rabbikal a'la wa bihal ataka hadithul ghashiya. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisoma katika swala ya Ijumaa, lakini vile vile katika swala za Idi, Idi zote mbili, Idul Fitr na Idul Adha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma nini? Asema akisoma sabbih isma rabbikal a'la, taban akusudia katika rakaa ya kwanza, wa bihal ataka hadithul ghashiya, akisoma hal ataka hadithul ghashiya katika rakaa ya pili.
Kwa hivyo unaona katika hadithi hii ya Nu'man ibn Bashir ameiita sabbih isma rabbikal a'la. Haya ni maneno ya sahaba, lakini tukija katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari vile vile na al-Imam Muslim katika sahihi zao kutoka kwa sahaba Abdullah ama Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, akieleza kisa cha Muadh. Muadh ibn Jabal, mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akiswalisha akirefusha katika swala yake. Kuna mabwana wakaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Muadh anarefusha katika swala. Mtume akamuita Muadh akamwambia, afattanu anta ya Muadh, hivi ni fatani wewe Muadh, wataka kuleta fitna? Kwa nini warefusha katika swala? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini usisome sabbih isma rabbikal a'la na wadduha? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia sura mbili. Sura ya kwanza akamwambia sabbih isma rabbikal a'la, na ya pili akataja ni wadduha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunalolipata hapa mpaka maulama kusema ni habibatun nabii, kuwa sura kama hii ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kwa yeye mwenyewe kwanza halali bila kuisoma, anaisoma katika kila swala yake ya witri kila siku, lakini na vile vile hailitoshi hilo, na katika salati aljumaa anaisoma, na katika salati alidain, katika swala za Idi anaisoma bado sabbih isma rabbikal a'la. Haitoshi yeye mwenyewe kusoma, anahimiza na wengine haswa kuisoma. Anamwambia Muadh, kwa nini urefushe? Kwa nini usisome sabbih isma rabbikal a'la? Sura ni 114 katika Al-Qur'an al-Karim, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtajia sura mbili, na katika mbili alizozitaja mmojawapo ameichagua ni hii Suratul A'la, na haitoshi bali Mtume ameitanguliza katika kuitaja, kuonesha namna gani alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akiipenda sura kama hii. Kwa hivyo unaweza kuiita Suratul A'la kama ilivyokuja katika vitabu vingi vya tafsiri na masahif, na imeitwa Suratul A'la kwa sababu ni neno ama sifa ambayo kwamba imepatikana mwanzo wa sura kama hii katika aya ya kwanza, sabbih isma rabbikal a'la. Kwa hivyo unaweza kuita Suratul A'la, na ndio jina ambalo kwamba ni maarufu zaidi. Unaweza kuita Suratu Sabbih, unaweza kuita Surat Sabbih isma rabbikal a'la. Yote ni majina ambayo kwamba yamethubutu. Tumesema sura kama hii ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na katika mpangilio wa kushuka suwar za Al-Qur'an Al-Karim ilikuwa ni ya saba kama tulivyotaja mpangilio kabla ya hapo. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim ameianza sura kama hii kwa maneno mazito akisema sabbih isma rabbikal a'la. Sabbih, takase, min at-tasbih, sabbaha yusabbihu, sabbaha ama tasbih kama wanavyosema maulama ni at-tanzih ani naqais, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na mapungufu. Kwa hivyo unapoambiwa msabbih Mola wako, yani mtakase Mola wako kutokamana na kila sifa yenye upungufu, umtakase Mola wako kutokamana na mapungufu yoyote yale. Na ni moja katika ibada kubwa ambazo kwamba mu'min atakikana ajipambe nazo, awe ni mwenye kukithirisha kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiwache katika siku yake kusema subhanallah wa bihamdihi kwa kiwango kile atakachokiweza. Imekuja katika hadith Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, safari moja anawaambia masahaba zake, ayajazu ahadukum an yughfara lahu, ayajazu ahadukum an yaksiba fil yawmi alfa hasana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi anashindwa mmoja wenu apate katika siku thawabu 1000? Yajazu ahadukum an yaksiba fil yawmi alfa hasana. Masahaba kama tunavyojua ni watu wenye pupa ya kutaka thawabu, ni watu wenye pupa ya kutaka hasanat.
Mmoja anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, ni kipi hicho ambacho kwamba kitatuwezesha sisi kupata 1000 hasana? Ni kipi ambacho kwamba kitatuwezesha sisi kupata hayo mema 1000? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akasema, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ukisema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ama subhanallah wa bihamdihi, afwan, subhanallah wa bihamdihi, ukisema hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema kutibat lahu alfa hasana au yuhattu anhu alfa khati'a. Ukisema subhanallah wa bihamdi mara 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa moja kati ya mambo mawili: ima atakuandikia hasana 1000 ama atakufutia madhambi 1000. Na yote ni muhimu. Sisi tuna madhambi mengi ambayo kwamba tunahitajia kufutiwa. Kwa hivyo njia nyepesi sana, haikuchukulii hata dakika 5. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Hakikisha iwe ni wirdi wako, ni jambo ambalo kwamba utadumu ndani yake kila siku kuleta tasbih kama hiyo ambayo kwamba ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maslahi yangu mimi na wewe, ili tupate kuongezewa thawabu, ili tupate kuandikiwa mema, ili tupate kufutiwa madhambi. Kwa hivyo subhanallah wa bihamdihi unaandikiwa thawabu 1000. Bali imekuja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man qala subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra, yule ambaye kwamba atasema subhanallah wa bihamdihi mara 100, asema ghufirat lahu dhunubu walau kanat mithla zabadil bahr, asema atasamehewa madhambi yake mtu kama huyo, hata kama madhambi kama yale yatakuwa ni mfano wa povu la bahari. Yani namna atakavyokuwa ni mingi, kama tunavyoona bahari ni kubwa ulimwenguni na povu lake haliishi, kila mawimbi yakija kwenye ufuo yanatoa mapovu. Kwa hivyo povu la bahari haliishi, ni lingi. Kwa hivyo namna atakavyokuwa madhambi yangu mimi na wewe ndugu yangu ni mingi, basi tukileta dhikri kama hii, tukimsabih Mwenyezi Mungu mara 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutufutia madhambi kama hayo. Subhanallah wa bihamdihi. Hakikisha ikiwa ulikuwa huleti dhikri kama hii, basi kuanzia leo ifanye ni ada yako mara 100 kwa siku kwa uchache. Ukiweza zaidi ni bora, lakini kwa uchache usikose mara 100 kwa siku kusema subhanallah wa bihamdihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza sura kwa kutuambia sabbih isma rabbikal a'la. Sabbih, mtakase Mola wako, ama takasa jina la Mola wako. Sabbih isma rabbik al-a'la, aliyekuwa lilokuwa juu jina lake juu, ama jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo lilokuwa juu kuliko majina mengine yoyote. Kwa hivyo tasbih tumesema ni at-tanzih anin naqais, kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na mapungufu. Kwa hivyo unamsabih Mwenyezi Mungu katika majina yake, unamsabih Mwenyezi Mungu katika vitendo vyake, unamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake, na unamtakasa kuwa hajafanana na chochote chengine. Waqalu ittakhadha Allahu walada, walisema wale waliotangulia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Nini alolisema Mwenyezi Mungu baada ya jumla kama hiyo? Alisema subhana, naam, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana sifa kama hiyo. Kuwa na mtoto ni sifa katika sifa za viumbe. Mimi na wewe ndo tutakuwa na watoto, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hajazaa wala hajazaliwa wala hana mfano wa chochote kile. Kwa hivyo utaona mara nyingi yakizungumziwa mambo mazito kama haya, utaona Mwenyezi Mungu anasema subhana, baada yake anajitakasa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumzia safari kubwa adhimu, safari ya al-Isra wal Mi'raj, alipochukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa mpaka Baitul Maqdis, Kisha kuinuliwa mpaka Sidratul Muntaha, safari iliyokuwa sio ya kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaisimulia na kuielezea katika Al-Qur'an Al-Karim, alianza kwa kujitakasa, akasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Akajitakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote ukiona neno kama hili katika Al-Qur'an Al-Karim, ujue linalozungumzwa sio jambo la kawaida. Ujue ni jambo ambalo kwamba linazungumzwa ni jambo ambalo kwamba ni zito na limekuja mara nyingi katika Al-Qur'an Al-Karim kwa mushtaqati mbalimbali. Inakuja mara nyingine kama fi'lu madhi sabbih, inakuja mara nyingine kama fi'lu mudhari ama sabbaha, afwan, fi'lu madhi kama sabbaha, inakuja kama fi'lu mudhari yusabbihu, inakuja kama fi'lu amr sabbih, inakuja vile vile kama masdar subhana, inakuja kwa namna mbalimbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizipenda sura ambazo kwamba zinaanza na tasbih, lakini kama tulivyosema anayoipenda zaidi katika sura zinazoanza na tasbih, kwa sababu zipo nyingi, kuna hii sabbih isma rabbikal a'la, kuna yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Lakini katika zote hizo aliokuwa akipenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hii suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Kwa hivyo tunamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake. Kwa hivyo majina yake daima yanakuwa ni ya juu, majina yake hayana mfano, majina yake hakuna yeyote ambaye kwamba anaweza kuyakaribia. Na katika majina yake kuna jina la Allah ambalo kwamba hafai mtu kuitwa nalo, lakini vile vile Ar-Rahman hakuna yeyote ambaye kwamba afaa kuitwa nalo, isipokuwa ikifanyiwa idhafa ya ubudia. Unaweza kumuita Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, Abdurrahman, mja wa Ar-Rahman, lakini sio kumuita Allah peke yake wala kumuita Ar-Rahman. Hayo ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa yapo yale mengine ambayo kwamba huweza kupatikana baadhi ya watu wakaitwa kwa majina kama hayo ama wakasifiwa kwa sifa kama hizo. Kwa mfano ukisema Mwenyezi Mungu ni Alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, waweza kupata pia huku kwa wanadamu kaambiwa fulani ni alim. Lakini kumtakasa Mwenyezi Mungu ni kuitakidi kuwa ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iko mbali kabisa na ilmu ya huyu mja wake ambaye kwamba amesifiwa kwa sifa ya ilmu, kwa sababu hakuna mwenye ihata ya elimu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Viumbe vyake vyote havina elimu ambayo kwamba anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mwanadamu, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu alipomzungumzia mwanadamu na kadhia ya amana, mwisho alimalizia kusema hakika huyu mwanadamu ni mwenye kujidhulumu kwa wingi, jahula, ni mwenye sifa ya ujahili kwa wingi, yani ni ambaye kwamba hana elimu mwanadamu kama huyo. Kwa hivyo mwanadamu akasifiwa kwa sifa ya jahili. Ukitoka kwa mwanadamu nenda kwa majini. Majini vile vile hawana elimu ile alokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weza kupewa kiwango katika elimu, lakini lau wangekuwa na elimu basi wasinge endelea kufanya kazi ambayo kwamba wamepewa na Sayyidina Suleiman, na huku Sayyidina Suleiman tayari ashafariki kama ilivyoelezwa na kusimuliwa katika Al-Qur'an Al-Karim, mpaka yule mdudu kuja kula bakora ya Sayyidina Suleiman na Sayyidina Suleiman kuanguka, ndio majini wakatambua wakapata elimu kuwa Sayyidina Suleiman ashafariki. Kwa hivyo majini pia hawana elimu. Ama ukija kwa malaika, subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana, kama ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim, wakimwambia Mwenyezi Mungu, na angalia wanaanza na neno gani? Subhanak, umetakasika ya Rabb. Na hili haliambiwi isipokuwa Mwenyezi Mungu, haiwezi kudhifishwa kwa mwingine. Huwezi kumwambia mtu subhanak, haifai kabisa. Hilo linaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Subhanak ama subhana rabbi ama subhanallah, haitegemezi kwa mwingine yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanak, umetakasika ya Rabb, la ilma lana illa ma 'allamtana, sisi hatuna elimu isipokuwa ile ambayo kwamba umetufundisha sisi. Kwa hivyo ilmu ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mimi na wewe tunaona tumesoma ama tuna elimu, jiulize tumeitoa wapi? Kuna yule aliyetufundisha, na yule amefundishwa na nani? Kuna aliyemfundisha. Nenda hivyo mpaka mwanadamu wa kwanza alofundisha wenzake, hivyo alifundishwa na nani yeye? Kwa hivyo mwisho utarudi ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimfundisha Sayyidina Adam majina yote. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi kufananisha sifa yake elimu na sifa ya mtu mwingine yote. Vile vile Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim anasema bil mu'minina raufur rahim, akimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa waumini ni mwenye rafa na rahma, ana huruma Mtume. Rahim ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaipata katika aya ya kwanza katika Al-Qur'an Al-Karim, Bismillahi Arrahmani Arrahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Rahim na Mtume ni Rahim, na anaweza kuwa mmoja wetu katika sisi wanadamu wa kawaida ni Rahim, ana sifa ya huruma. Lakini swali ni kuwa huruma yake itakuwa sawa na huruma ya Mtume? Itakuwa sawa na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka la. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakaswa kutokamana na kila sifa yenye mapungufu, anatakaswa kutokamana na kila mapungufu Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni Al-Kamil, yeye ndio alikamilika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumesema tutamtakasa katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kumtakasa katika majina yake ni kutompa yeyote mwingine jina katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale washirikina wa Kikureshi walikuwa wakiabudu miungu waliokuwa nayo, na katika miungu waliokuwa nayo alikuwa Uzza, ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Uzza ni taanithi ya Aziz, na Aziz ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamekwenda kulichukua jina la Mwenyezi Mungu tena wakalitia taanithi, wakaligeuza kuwa la kike, kisha wakaipa moja katika miungu waliokuwa kiabudu, mti uliojengewa, wakawa wanauabudu mti kama ule na wanaupa jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtakasa Mwenyezi Mungu katika majina yake ni kutomuita yote katika viumbe vyake kwa jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pana swali ambalo kwamba mara nyingi tunaulizwa ama mara nyingi linaulizwa swali kama hili. Taib, inafaa kusema kwa mfano Jumaa Karim katika message ambazo kwamba hutembezwa haswa katika siku ya Ijumaa, Jumaa Karim. Vipi linafaa swala kama hili mtu kusema Jumaa Karim? Kwa sababu Karim ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yafaa kuisifu Juma kuwa ni Karim? Jambo la kwanza ni kuwa hii ni dua. Unapomwambia mwenzako Jumaa Karim, yani unamuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate karam na ukarimu wa siku kama ile. Na siku ya Ijumaa ni siku tukufu na ni siku karimu kwa Mwenyezi Mungu, na ndio afdalul ayami, ndio siku iliyokuwa bora na siku yenye fadhila na siku yenye saatul ijaba na siku ambayo kwamba kuna wakati wa kujibiwa dua ndani yake. Kwa hivyo unamwombea mwenzako siku kama ile apate karam na utukufu wake. Lakini wakati huo huo takatutofautishe kati ya asma na sifat. Al-Karim ni jina kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karim kwa Jumaa ni sifa. Al-Karim ni jina kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku ni sifa. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Huwezi kusema umempa jina la Mwenyezi Mungu. Taib, ile sifa itakuwa ni sawa na ukarimu, yani ukarimu ulioko katika Ijumaa utakuwa sawa na ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Ama ukimuita mtu ni karim, ni mkarimu, ina maana ukarimu wake ni sawa na ukarimu wa Mwenyezi Mungu? La wallah. Na kama wanavyotuambia maulama daima, al-ishtiraku fil wasfi la yani al-ishtiraka fi nisabihi wa aqdarihi. Kukipatikana ushirikiano katika sifa, yani watu wakishirikiana katika sifa ama vitu viwili vikishirikiana katika sifa, basi haimaanishi kuwa wapo sawa katika mipaka ya sifa kama ile. Nikisema fulani ni msomi, Na fulani vile vile mwingine ni msomi, haimaanishi usomi ulioko kwa huyu ndio sawa na usomi ulioko kwa yule. La, wanatofautiana lazima. Vile vile ukija katika ukarimu, ukarimu wa huyu si sawa na ukarimu wa yule. Ukija katika ushujaa unatofautiana, ukija katika ubakhili unatofautiana. Kwa hivyo kumwita fulani ni bakhili, Saidi ni bakhili na Ali ni bakhili, haimaanishi kuwa wako sawa katika mipaka ya ubakhili kama ule. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiitwa ni karimu na mwanadamu akisifiwa kuwa ni karimu, haina maana kuwa ukarimu wa huyu mwanadamu uko sawa na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La wallah. Na ingekuwa haifai kuita jina kama hilo chochote katika kiumbe cha Mwenyezi Mungu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angesingemuita Sayyiduna Yusuf alaihi salam. Sababu katika hadithi sahih Mtume sallallahu alaihi wasallama akimzungumzia Sayyidina Yusuf asema al-Karim ibnul Karim ibnil Karim, akalirejelea mara tatu, Karimu mtoto wa Karimu mtoto wa Karimu, yani mjukuu wa Karimu. Kwa hivyo akamuita Sayyidina Yusuf al-Karim. Kwa hivyo hakuna kosa, na bali katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuwa na sahaba akiitwa Hakim ibn Hizam. Hakim, moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim. Kwa hivyo Hakim ingekuwa haifai kuitwa mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angebadilisha jina Hakim ibn Hizam, lakini mpaka amefariki anaitwa jina kama hilo. Na kama tunavyojua kuwa anapokuja sahaba ana jina lisokuwa la sawa, Mtume huligeuza. Alikuja Abdul Uzza akaitwa Abdurrahman Ibn Sakhr ad-Dusi ambaye kwamba ni Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hivyo kila aliyekuwa na jina ambalo kwamba si la sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiligeuza. Ingekuwa Hakim si sawa, Mtume asingelikalia kimya. Kwa hivyo tunamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake. Hatuchukui majina yake kuwabandika nayo wengine katika viumbe vyake, lakini vile vile tunamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na kujua kuwa majina yake daima yako juu. Na tukisema juu haimaanishi juu ya sehemu, sio juu ya makana, ni juu ya makana, ni juu ya kidaraja. Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako juu kidaraja, yako juu kimakana, yako juu kimanzila. Sabbih isma rabbikal a'la, yako juu kidaraja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mu'min atakikana awe na taalluq na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na tahakkuk kwanza ayahakikishe na ayajue na ayatambue ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natakikana mu'min ayajue hasa yale majina 99 ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ameashiria katika hadithi yake aliposema, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, ile atakayeweza kuyajua na kuyaweza kuyafahamu ataingia peponi. Kwa hivyo ni majina haya kwanza yapatikane tahakuk ndani yake, tuyajue, tuyatambue. Ukishapata tahakuk unafanya taalluq. Kuna makamu tatu, ni tahakuk, kisha taalluq, kisha takhalluq. Kwanza ni kuyatambua na kuyajua, kisha kufungamana nayo, ukawa unayapenda, ukawa karibu nayo. Na daima tunasema kuwa kanuni ya mahaba ni kuwa unapokipenda kitu unapenda kila kinachofungamana nacho. Kanuni ya mahaba ni kuwa unapokipenda kitu unapenda kila kinachofungamana nacho. Kwa hivyo unapenda sehemu zake, unapenda majina yake, unapenda sifa zake, unapenda kama ni mtu ana watoto na wapenda watoto wake, kila kinachofungamana nacho unakipenda. Ndio unamwona yule majununu Laila, mwandazimu wa Laila yule Qais. Katika vitu vya kimaajabu Qais yasemekana alikuwa akipenda usiku na akiuchukia mchana. Utashangaa ukisikia maneno kama haya. Kwa nini achukie mchana apende usiku? Asema kwa sababu usiku unaitwa Lail, unafungamana na jina la Laila. Lail yatokamana ama lina mafungamano na jina la Laila. Kwa hivyo kwa vile kipenzi changu aitwa Laila, mimi napenda usiku zaidi. Sasa huyu ni mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake, amependa mtu akafungamana mpaka akapenda mpaka jina lake na yanayotokamana na jina lake. Na vile vile Walillahi almathalu al'a. Ukija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunadai daima kuwa tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutatakikana tuwe na taalluk na majina yake, tuwe na mafungamano nayo, tuyapende majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni wenye kumnaji nayo, tuwe ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia majina yake, ni wenye kuyatamka kila wakati katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya taalluk inakuja takhalluq, kujipamba na majina kama yale, kuyafanyia kazi. Na takhalluq katika majina ya Mwenyezi Mungu inakuwa kwa namna mbili, kwa sababu majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamegawanyika mara mbili. Kuna asma jalal na kuna asma jamal. Kuna majina ya utisho na kuna majina ya uzuri. Katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yengine yana jalal, yana utisho. Kwa mfano ukisikia al-mutakabbir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kibr. Kibria ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ilivyokuja katika al-hadith al-Qudsi, al-kibriyau ridai wal-azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma khasamtuhu wala ubali. Kwa hivyo moja katika majina Mwenyezi Mungu ni al-mutakabbir, aliyepambika na sifa ya kibria. Hii ni moja katika asmaul jalal, majina ya jalal yenye utukufu na yenye heiba na yenye utisho. Lakini vile vile kuna asmaul jamal, majina ya jamal yenye uzuri, ambayo kwamba ni yenye mapambo. Kama ukisema Mwenyezi Mungu ni Rahim, na mwenye kurahamu, ni moja katika asmaul jamal. Sasa mimi na wewe, nini fungu letu ama ni lipi fungu letu katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sampuli zote mbili maulama wanatuambia katika haya asmaul jalal tutatakikana takhalluq yetu ama sisi kujipamba nayo iwe ni kinyume. Ukiambiwa Mwenyezi Mungu ni almutakabbir, basi wewe uwe ni kinyume, uwe ni dhalil, mwenye kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale unaona mja inapokuwa katika sujudu akisema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana, ametakatika Mola wangu ambaye kwamba ndiye wa juu. Unalitamka kimaneno, unalifanya na kivitendo, unabainisha udhalilifu wako kimaneno kwa Mwenyezi Mungu ndiye wa juu, lakini na vile vile unalibainisha hilo kivitendo, unakuwa umeporomoka chini, uko katika sijda. Na ndio maana ilipoteremka sura kama hii, sabbihisma rabbikal a'la, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, ij'aluha fi sujudikum, ijalieni hiyo katika sijida zenu, kwa sababu kabla ya hapo masahaba walikuwa wakitamka katika swala subhanallah katika sijda, lakini na vile vile katika rukuu wakisema subhanallah peke yake. Lakini ilipotoka ama ilipoteremka aya kama hii, sabbihisma rabbikal a'la, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia ij'aluha fi sujudikum. Na vile vile iliposhuka kule tasbihi ya ismi ya Mwenyezi Mungu al-Azim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ij'aluha fi ruku'ikum. Kwa hivyo kabla ya hapo akisema subhanallah, baada ya kuteremka aya kama hii wakawa wanasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kwa hivyo anafahamu amatekana mu'min katika majina ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba yana jalal, yana uzito ama yana haiba, yana utisho, atakikana ajipambe nayo kinyume, awe ni mwenye kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatakikani awe ni mwenye kibri, na kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote atakayeshindana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukijipamba na Mwenyezi Mungu katika majina ambayo na maana ya jalali, ni kama unashindana na Mwenyezi Mungu katika sifa yake kama. Na yoyote ambaye kwamba atashindana na Mwenyezi Mungu hapo, kama anavyosema mwenyewe, khasamtuhu wala ubali, nitampiga vita wala sijali. Na vita vya Mwenyezi Mungu sisi tutaviweza kweli? Kwa hivyo kibria ni cha Mwenyezi Mungu, wewe fanya kinyume, kuwa na tawadhu, kuwa na dhulma, kuwa na mwenye kunyenyekea. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipopata ushindi katika vita vya Badr, aliwasifu kwa sifa gani? Asema walakad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Asema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad nasarakumullahu bibadrin, hakika Mwenyezi Mungu amewapa nusra katika vita vya Badri, wa antum adhilla, na nyinyi ni madhalili, ni wenye kunyenyekea, kumnyenyekea Mola wenu na kumwomba awape nusra. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana kibria, wewe kuwa ni dhalili. Kwa hivyo katika Asmaul Jalali unajipamba kwa kinyume ya majina kama hayo. Ama katika Asmaul Jamali, katika majina haya yenye jamal unatakikana ujipambe nayo vile vile yalivyo, sio kinyume yake. Kwa hivyo ukiambiwa Mwenyezi Mungu ni Karim, na wewe vile vile uwe ni karim. Ukiambiwa Mwenyezi Mungu ni Latif, na wewe uwe na lutfi. Ukiambiwa Mwenyezi Mungu ni Rahim, na wewe uwe na huruma na waja wa Mwenyezi Mungu na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake, lakini vile vile tunamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dhati yake, iwe hatumfananishi na dhati yoyote ile ambayo kwamba sio yoyote katika vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anatuambia laisa kamithlihi shay, Mwenyezi Mungu hana mfano wa chochote, na kama alivyosema katika Suratul Ikhlas, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hana mfano na chochote, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana kufanana dhati yake na dhati nyingine yoyote. Ndio naambiwa albahthu fi dhati llahi ishrak, usiende kutafuta katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaanza kutaka kujua yukoje, yuko vipi, yuko wapi. Yote hayo mwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe inakutosha kuitakidi kuwa Allahu mawjud, Mwenyezi Mungu yupo na anatofautiana na viumbe vyake, hajafanana na chochote kile katika viumbe vyake Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumtakasa katika dhati yake ni kujua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajafanana na chochote katika viumbe vyake. Ama kumtakasa katika af'al zake, katika vitendo vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutambua kuwa hakuna yoyote ambaye kwamba aweza kukifanya kama vile anavyokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yote anaweza kufanya jambo kama anavyolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio unaona Mwenyezi Mungu katika aya inayofuatia moja moja kwa moja akatupigia mifano akasema, sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa, ambaye kwamba ameumba kisha akafanya taswiya. Nani aweza kuumba isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakusanyike binadamu wote katika huu ulimwengu, ya ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lah, tuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, enyi watu, dhuriba mathal, kumepigwa mfano, fastami'u lah, usikilizeni mfano. Asema innal ladhina yad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lah, ama innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba, hakika wale ambao kwamba munawaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale mnaomshirikisha Mwenyezi Mungu nao, lan yakhluqu dhubaba, hawezi kumuumba nzi, kiumbe kidogo tu, lakini namna kilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maajabu yaliyomo katika maumbile ya mdudu kama huyu, utashangaa, utashika kichwa chako. Na ukitaka kuyajua mingi zaidi, rudi katika silsila ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim, umsikize nzi namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona maajabu katika maumbile yake. Asema Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaba, au wataumba nzi tena, lan, hawataumba. Wasitarajie pengine katika siku zijazo wataweza, la, mpaka kusimame kiyama. Wala wijtamau la, hazungumzii mtu mmoja wala wawili, wala wijtamau la, hata kama watajumuika watakusanyika ili watake kumuumba nzi, hawezi kulifanya hilo. Kwa nini? Kwa sababu al-khalq, kuumba ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna yoyote ambaye kwamba aweza kulifanya hilo. Na kuumba hakupatikani hivi hivi, ni mpaka uwe na ilmu pana, lakini vile vile uwe na kudra, uwezo ambao kwamba ni wenye kufanya kazi. Kwa hivyo ikiwa huna uwezo, mwanadamu ni dhaifu, ikiwa huna elimu iliyokuwa pana, huwezi kuumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakaswa katika vitendo vyake, kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitendo vyake vile anavyovifanya hakuna yeyote ambaye kwamba anaweza kuvifanya vitendo kama hivyo. Ikhwata al-imani wal-Islam, muda umekwenda sana.
Na hatujafika popote katika sura kama hii, lakini inshallah katika darsa litakalofuatia tutaendeleza sura kama hii ambayo kwamba ni habibatu nabii sallallahu alaihi wasallama, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, somo ambalo kwamba tutatakikana tutokae nalo katika sura ama katika darsa yetu ya leo ni kuwa tuwe ni wengi, ni mara nyingi ama ni wingi wa kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikose kwa siku japo kusema subhanallah wa bihamdihi mara 100. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kudwa wetu, ndio kiigizo chetu. Ikiwa yeye alikuwa anaipenda sabbih isma rabbikal a'la, na vile vile sisi tutatakikana tuipende, tuhakikishe kuwa katika salatul witr tusipitwe usiku bila kuswali salatul witr, na katika swala yetu ya witr tuwe tutaisoma, na katika salatul jumaa tuwe tutasoma sura kama hii, na katika salatul Eid, ili tupate kujiiga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به.